Horizon TV, the beacon for the nation.
This program is suitable for general viewing.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurina dunya waddin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'du. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almau min almai. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu watazamaji, ni furaha yetu kuwa nanyi tena katika kipindi cha Ukumbi wa Fiqhi ambapo kinakujia kila siku ya Jumapili. Lengo na makusudio ya kipindi hichi ni kuwafahamisha ndugu watazamaji Waislamu na sio kwa Waislamu baadhi ya mambo yanayofahamika kwa dini ya Kiislamu kuwa ni mambo ya kisheria na mambo ya kiibada. Na Muislamu popote atakapokuwa hana budi kujifunza dini yake na kujua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kipindi chetu cha leo ni mfululizo wa vipindi ambavyo tumevianza wiki mbili zilizopita tukizungumzia mambo ambayo yanamlazimu Muislamu pindi yanapotokea awe ni mwenye kuoga, kwa sababu kukoga ni kujitahirisha mwili ili mtu aweze kutekeleza ibada, na huwezi kutekeleza ibada ikiwa mwili wako hauko tahara. Na tahara imma itakuwa umelazimika kuoga au umelazimika kutawadha. Ikiwa umepata moja katika hili, huwezi kutekeleza ibada ya swala wala ibada ya kusoma Qur'an wala ibada ya kukaa msikitini wala ibada ya kufanya tawaf. Lazima uwe katika hali ya utahara. Na utahara ambao leo tunauzungumzia ni utahara wa mwili mzima. Kuna baadhi ya mambo ambapo mtu akiwa ni mwenye kupatwa na moja katika mambo haya atalazimika kukoga mwili wake mzima. Na tunasema kukoga mwili mzima maana yake ni kuoga kwa ajili ya kujitahirisha pamoja na nia kuwa wewe huko katika tahara, lengo na makusudio ni kujitahirisha ili uweze kutekeleza ibada. Katika yale ambayo tuliagusia ya wiki iliyopita, tuligusia suala la janaba. Janaba ni jina ambalo linampa mtu au anapewa mtu katika hali fulani ya kimazingira alionayo kuwa yeye hawezi kuswali au kusoma Qur'an au kutekeleza ibada kama tawaf illa baada ya kugoga. Na maana ya janaba ni kuonana kimwili, mke au mume, au vile vile kuota mke au mume katika usingizi akajikuta kwamba yeye ameota kuwa amelala na mume au amelala na mke, kisha baada yake akaweza kuhisi hisia kama alivyokuwa katika hali ya kiangaza au kuwa hali ya ameamka au yuko katika hali nzima ya kitendo kile. Maana yake ni kuwa ikiwa mtu amelala na akaota kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ummu Sulaim na kupitia Ummu Salama kuwa je, mwanamke anaota? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia naam, mwanamke anaota idha ra'at alma, ikiwa ataona maji.
Na maji aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maji ya manii, kama ile hadithi niliyoisoma mwanzo, almau min almai, maji ya kukoga inalazimu mtu awe ni mwenye kutoka maji ya uzazi. Kwa hivyo ikiwa maji ya uzazi yanapomtoka mtu, ima yaqadhatan, yani ameangaa, anajifahamu, anakitenda kitendo kile, ima kwa kutumia mkono au kwa kutumia mawazo, akafikiria mpaka akapata maji yamemtoka ya uzazi, au akaonana kimwili na mwanamke au akaonana kimwili na mwanamume, basi wote wawili watalazimika kukoga janaba. Kwa hivyo suala la janaba nafikiri tulilizungumzia na leo tumeligusia kwa uchache sana, ili uweze kufahamu namna. Na sababu ya kwanza ya mtu kukoga janaba ni kuona manii au kutokwa na manii, ima usingizini au katika hali ya kutenda kitendo kile ambacho ataona yeye amemaliza haja yake, au katika usingizi akiamka akaona kuwa katika nguo yake kuna chembe-chembe za maji au unyenyemevu wa maji yaliyomtoka katika usingizi wake, ma'al futur, pamoja na uchofu uliompata katika mwili wake. Akiyaona yale maji katika nguo yake na hakumbuki kuota, ikiwa anajua harufu na rangi ya maji ya uzazi, basi mtu yule atakuwa ni lazima awe ni mwenye kukoga janaba. Au akalala na akakumbuka ndoto lakini haoni maji katika nguo yake, akitembea akaona maji baada yake, au akiamka akikaa akaona maji baada yake, baada ya kuamka kitandani atalazimika kukoga janaba. Kwa hivyo kuoga janaba ni mtu kutokwa na manii katika hali yoyote, na kuna hali moja ambayo hatukuizungumzia wiki iliyopita, nayo ni lau zakutana, wala haya fi din, zakutana uchi mbili ya kike na kiume, kisha baada yake akawa ni mwenye kuingiza katika hali ya kufanya kitendo cha ndoa, hata ikiwa hatateremsha maji, hata ikiwa hatateremsha maji, panapogusana tohara mbili na moja ikaingia kwa mwenzake anayehusika, wa in lam yanzil, ikiwa hata hakuteremsha maji ya uzazi, maadam imeingia, basi vile vile ametahiri, amelazimika kuoga janaba. Na dalili ya hadithi hii ya Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a, akikaa mwanamume katikati ya miguu ya mwanamke, thumma jahadaha, kisha akapenyeza, wa in lam yanzil, kisha baada yake akatoa, hata ikiwa hakuteremsha maji yake ya manii, faqad wajaba alghuslu, hakika amelazimika kukoga janaba. Hadithi hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ina maelezo mazuri. Maelezo yake ni kuwa mara nyingi watu wanafikiria au wanasoma ile hadithi idha altaqa alkhitanani wajaba alghusl, zikikutana uchi mbili imelazimika mtu kukoga janaba. Maulama wa fiqhi wanasema hadithi hii inatafsiriwa na hadithi ambayo nimeisoma ya Abi Huraira, nayo ni kuwa ni kuingia uchi wa kiume ndani ya uchi wa kike, kisha baada yake akatoa, hata ikiwa hajateremsha, wa in lam yanzil, hata ikiwa hajateremsha maji ya manii au hajatokwa na maji ya manii, basi atakuwa ni mwenye kulazimika kukoga janaba. Hii ndiyo moja katika sababu za aljanaba, mtu kukoga janaba. Na kumkumbusha ndugu mtazamaji au kukumbusha ndugu mtazamaji, vipi mtu anaoga janaba? Na hili ni suala ambalo mara nyingi watu wanauliza, mtu anaogaje janaba? Kwa sababu sisi tumezoea katika zama zetu za sasa kukoga kwa kutumia sabuni na kukoga kwa kutumia, kwa wale ambao wana uwezo, labda kutumia shampoo au kutumia body lotion. Lakini suala hili ni la sasa, hapo zamani hayote yalikuwa hayapo. Sasa Kuna janaba, namna ya kuoga janaba kwa njia mbili. Kuoga janaba ambao ni njia nafikiri inatumika kwa watu wote, nao ni mtu anatawadha, kisha baadaye anamwaga maji katika mwili wake, anapaka sabuni, anapaka shampoo, anatembea katika mwili wake mzima kujisafisha, kisha baada yake anatawadha na anamaliza yani kuoga kwake janaba. Hii inaitwa kuoga janaba al-amma. Ameoga tu janaba na ni tahara, wala haina makosa yote. Mtu kukoga vile unavyokoga kawaida, baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, kutia maji mdomoni na kutoa maji kwenye pua, kisha baadaye kukaoga mwili mzima. Hii ni janaba au umeoga janaba inayokubalika kisheria. Na kuna kuoga janaba kwa sunna. Na kuoga janaba kwa sunna inatofautiana na kuoga janaba kwa njia ya kwanza ambayo tumezungumzia kuwa watu wengi wanaoga janaba kwa njia ambayo ya amma, bila kufuata sunna. Wala yule ambaye hakuoga kwa kufuata sunna haina maana kuwa janaba yake haijaondoka, wala haina maana kwamba ana dhambi. Hasha wakalla. Ukioga janaba, maadamu umemwagilia mwili wako mzima wote maji, ukahakikisha kila mahali kumeweza kuingia maji, sababu kuna baadhi ya watu ni wanene, lazima yani ima tumbo lake au katika vifua vyao au katika mapaja yao au katika sehemu zao za makalio ni pana zaidi, ni kubwa zaidi, basi anatakiwa ahakikishe tu maji yale yameweza kufikia. Sasa atakapooga janaba kwa njia yote vile, akatumia maji mwili wake wote, akahakikisha pameingia maji, basi janaba yake imeondoka naye anaweza akaswali. Pili ni kuoga janaba kwa njia ya sunna, na hii ndio njia ambayo kwa sasa hivi watu wengi hawaifahamu, na hata wakiifahamu wanaona kwamba kuna baadhi ya vitu vimezidi katika kuoga kwa sasa, panamtia dhiki kwamba je, nimepata sunna au sikupata sunna. Kwa sababu ya break kidogo, nataka nisimame hapa, kisha baada yake nirudie nielezee kuoga kwa sunna kama ilivyo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Horizon TV, the beacon for the nation. Verse of the day.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Kipindi kijacho,
Alipomjibu hivyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Asma, ikashuka aya katika Suratul Mumtahina. Aya hii ilishuka kwa sababu ya mamake Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma, na mwanamke huyu ajulikana kama Qutailata binti Abil Uzza au binti Abdul Uzza. Allah akashukisha aya juu ya hali kama hii, pindi unapopata mtu asiyekuwa Mwislamu ni jamaa yako na amekuja ataka msaada, Ar-Rasul ashatoa mwelekeo na Mwenyezi Mungu akashukisha aya kutilia mkazo juu ya mtu wako ambaye si Mwislamu ikiwa hana vita na wewe. Kuna faida gani twapata tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam?
nabii mwenye ushawishi mkubwa duniani
Tukizikwa, tukitiwa kaburini, tutaulizwa haya maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk.
Sheikh Jamaluddin anakupa simulizi
Huwezi kumpenda mtu usiyemjua,
na kutambua sunna zake,
lakini ukimjua na ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yako yatazidi.
kumfahamu Rasulullah, familia na maswahaba wake. Tazama sira ya Mtume kila Jumatatu saa 1 jioni kwenye Horizon TV. Ni kitabu chenye uongofu kilichoteremshwa kwa mpangilio maalum.
Sura ikiitwa Madania inamaanisha iliteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwa Madina.
Kila sura imepewa jina rasmi na sababu zake za kimsingi.
Inaitwa Suratu Nisai Kubra, sura ya wanawake kubwa.
Fahamu sababu za kuteremshwa Qur'an na matukio ya kipekee katika utaratibu huo.
Asema Mwenyezi Mungu wa Nuha, nakumbukeni kisa cha Nuh, tulipomlingania kabla tukamjibu yale mambo aliyoyaomba, tukawa ni wenye kumwokoa yeye na ahli yake.
Ungana na Profesa Muhammad Salim Badamana katika Malengo ya Qur'an kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni katika Horizon TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunawakaribisha tena katika sehemu hii ya pili ambapo leo tunazungumzia mambo ambayo yanamlazimu Muislamu awe ni mwenye kukoga kabla ya kufanya na kutekeleza ibada aina yote. Tumezungumzia sababu ya kwanza ni aljanaba, na tukaelezea sababu za janaba, imma kwa kuonana kimwili na mwanamke au mwanaume kuonana na mwanamke kuonana na mwanaume kimwili. Sawa sawa ni kwa halali au kwa haramu, na hili nimerejea baada yake kwenda katika break kwa je, mtu akionana na mwanamke au mwanamke akionana na mwanamume kwa kupitia zina, kuna janaba au hakuna janaba? Iko janaba. Au mtu akitoa manii kwa mkono wake kunayo janaba au alazimika kuoga janaba. Na tukafikia katika kuelezea namna ya kuoga janaba kwa njia ya sunna au alivyooga Mtume sallallahu alaihi wasallam aljanaba. Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna hadithi ni nyingi zilizopokelewa kutoka kwa wake zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuoga kwake kunaitwa kuoga kwa njia ya sunna au janaba, kwa kuoga janaba kwa kupitia njia za sunna au sunna ya janaba ya kuoga. Njia hii Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya kupata janaba na kuonana na mke wake, jambo la kwanza alikuwa akiosha mikono yake, kisha baada yake akiosha uchi wake wa mbele na wa nyuma, ima kwa sabuni au kwa sababu yote ambayo zilikuweko zikihesabiwa kwamba ndio njia za kuogea, ima kwa mchanga au kwa maji ya mkunazi kama baadhi za riwaya zilizopo. Almuhimu ni kuwa ilikuwa akitumia sabuni wakati huo, wakati alipokuwa hakuna sabuni kama za sasa. Akijisafisha mbele na nyuma. Baada ya kusafisha mbele na nyuma, alikuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema bismillah, akitawadha wudhu wa sala, yani akitia maji puani, mdomoni na puani, akiosha uso wake, kisha akiosha mikono yake, akiosha tena mkono wake kushoto, kisha baada yake akaacha kichwa, yani hapangusi kichwa wala hapangusi masikio yake, na akichukua maji akijimimina katika upande wake wa kulia, kisha akimimina upande wake wa kushoto. Hii ni katika riwaya zilizo sahihi. Na namna kuosha upande wake wa kulia, huku akijisugua mara kwanza, mara pili, mara tatu, kisha akiosha tena upande wa kushoto mara pili, mara tatu, mpaka akimaliza. Akimaliza mpaka chini, akichukua tena maji akijimwagia kichwani mwili wote mzima. Hapa ndio panaingia shida. Je, ikiwa unaosha, unaoga kisha baada yake ukajimwagilia maji mwili mzima, ukifika katika uchi wa mbele na nyuma utafanyaje? Al-asli, ikiwa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ashaosha uchi wake wa mbele na uchi wa nyuma, au utakapomaliza uchi wa mbele na uchi wa nyuma, au sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, huna haja tena ya kurudia kugusa, kwa sababu kuna hadithi ambapo katika madhehebu ya Imam Shafi rahimahullah inasema man massa dhakarahu falyatawadda, mwenye kugusa uchi wake wa sehemu yake ya mbele ya siri awe ni mwenye kutawadha. Japokuwa hadithi hii kuna baadhi ya madhehebu hawaitambui kwamba ni hadithi thabit, kuwa ni hadithi iliyothubutu hukumu yake, kwa sababu kuna hadithi nyingine ambao wana hukumu kuwa hii ni hadithi mansukh. Lakini katika madhehebu ya Imam Shafi rahimahullah wamechukua hadithi hii moja wakaiacha ile hadithi nyingine ambayo inasema fa innahu bid'atun minka au fa innahu udhun minka, hakika sehemu yako ya mbele na sehemu yako ya nyuma ni katika sehemu yako ya mwili wako, haitangui udhu. Lakini katika madhehebu ya Imam Shafi rahimahullah kuwa inatanga udhu. Sasa ukiwa we unafuata madhehebu ya Imam Shafi rahimahullah, ukifika katika sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma utaziruka, wala hutazigusa tena wala hutaziosha tena, kwa sababu mwanzo tayari ushaosha. Sasa unapomaliza kabisa kukoga, utakuwa wewe umemaliza udhu wako kabisa na umeoga janaba kulingamana na sunna. Tukasema kuwa kichwa hukupangusa na masikio hukupangusa, lakini ulipomwagia maji kwenye kichwa, bila shaka yale maji yaliingia kwenye kichwa, ndio kupangusa kwake, na vile vile katika masikio mbele na nyuma, wakati unapojisafisha utakuwa umeosha masikio yako. Ama miguu hutayaosha katika kuoga janaba la sunna, bal ukimaliza kabisa kukoga utakuwa ni mwenye kusonga nyuma na kujimwagia maji. Kama ni shawa, utaweka mguu wako wa kulia kisha mguu wako wa kushoto, na janaba yako ushamalizika na ushaoga janaba kulingamana na sunna. Ukiangalia njia hii utaona kuwa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kuwa umeoga janaba kulingamana na sunna. Hakuna suala la sabuni katika makwapa, wala hakuna suala la sabuni katika uso wala katika nywele. Lakini ikiwa unataka kutumia sabuni, pale unapomaliza kuosha uchi wako wa mbele na uchi wako wa nyuma, baada ya kutumia sabuni, kisha baada yake ukaoga upande wa kulia, ukamwagia maji upande wa kulia na ukamwagia maji upande wa kushoto, unaweza ile sabuni uliotumia kwa kuosha sehemu mbele na nyuma ikawa ndio ile ile sabuni au ndio ile ile shampoo ambao utamalizia kuoga kwako, lakini hutapitia tena kwa kushika au kwa kugusa sehemu za mbele na sehemu za nyuma, na hapo utakuwa umefanya umeoga janaba kulingamana na sunna ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni njia rahisi na ni njia nyepesi, lakini sometimes au mara nyingine mtu anakuwa ni mwenye kudanganyikiwa, kudangamanikiwa. Je, amegusa uchi wake na kugusa uchi kulingamana na fiqhi ambao tunaisoma madrasa, katika misikiti, katika halaka na katika madhehebu ya Imam Shafi, kuwa uchi wa mbele na uchi wa nyuma unavunja udhu. Kwa hivyo itakuwa udhu wako umevunjika ikiwa una madhehebu ya Imam Shafi na mwanzo ulikuwa umetawadha, basi utabidi tena utawadhi tena. Na ikiwa hukufanya hayo yote, wewe ukaoga mwili mzima bila ya kutawadha mwanzo, Unaweza ukatawadha mwisho, kama hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali mbili, imma alitanguliza udhu mwanzo au fi akhirihi, au mwisho wake. Hizi zote zimethubutu kuonyesha wepesi wa namna ya kukoga janaba. Kwa hivyo njia ya kwanza ni hii ambayo tumezungumzia, mtu kutokwa na manii. Kwa kuwa imamu wetu wa hapa kwetu msikitini Jamia amefika, alhamdulillah, tutamkaribisha Sheikh Jamaluddin na tumpe naye nafasi tuweze kufaidika. Fa ahlan wa sahlan Sheikh al-Fadhil. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mada ya leo ni mujibati al-ghusl ala ar-rijali wan nisa, mambo ambayo yanawajibisha au yanakuwa ni wajibu yenye kumpelekea mwanamume na mwanamke awe ni mwenye kuoga ghusl. Sheikh ametaja moja ambaye ni kutokwa na manii. Mimi nitataja ya pili. Manii hii ikiwa mume na mke watakuwa ni wenye au mwanamume na mwanamke watakuwa ni wenye kufanya tendo la ndoa, lakini manii isitoke. Mathalan, mwanamume na mwanamke wamefanya tendo la ndoa, maji haijatoka, wakaamua kwamba labda tuache. Sasa mwanamume hajatokwa na maji na mwanamke hajatokwa na maji, je, huwa ataoga? Hii ndo sababu ya pili ya mtu kuoga. Sababu ya pili ni hii, bimujarrad mume na mke wawe ni wenye kufanya tendo la ndoa, hata kama maji haitamwaika, basi hapo lazima aoge, maadamu tupu mbili zimepishana. Na hii katika ulama wanaizungumzia kama masala hii wanaita iltiqaul khitanaini wa illam yahsul inzal, ni tupu mbili kupishana hata kama mmoja wao ama wote watakuwa si wenye kutokwa na maji. Baadhi ya masahaba walikuwa na maoni ya kwamba mmoja wao akienda akimwendea mke wake, maadamu hajatokwa na maji basi si lazima aoge, maadamu manii haijatoka. Lakini ikatokezea khilafu, wengine wakasema la, hata kama hujatokwa na maji maadamu umemwingilia lazima uoge. Khilafu hii ikawa ni khilafu kubwa baina masahaba, na Mtume hayuko sasa, mashakufa. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu yeye ndo mwenye kutusimulia, asema al-Ansar na Muhajirin baadhi yao walikuwa ni wenye kukhtalifiana katika jambo hili. Al-Ansar wakasema a, maadamu hujatokwa na maji huo si lazima uoge, kama ilivyokuwa kaida walikuwa wakisema innamal ma'u minal ma'i, maji imetoka kwa maji. Ikiwa maji ukitokwa na maji ndo waoga na maji, ikiwa hujatokwa na maji basi huogi. Almuhajirin wakasema la, maadamu umemwingilia mke wako hata kama hujatokwa na maji basi lazima uoge. Abu Musa al-Ash'ari akasema, angalieni, mimi nina wazo, Mtume sallam hayuko, lakini mke wake Aisha yuko, waonaje tuende kwake? Basi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akaenda mpaka kwa Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Akasema fa ana ashfikum min dhalik, mimi nitatatulia hili, wacha niende. Asema faqumtu fasta'dhantu ala Aisha, nilienda mpaka nikaomba ruhusa kwa Aisha, nikabisha. Faadhina li, akanipa ruhusa niingie. Faqultu laha, nikamwambia ya umma, e mamangu, kwa sababu ni mama waumini, inni uridu an asalaka an shay wa inni astahyik, mimi nataka nikuulize swali lakini mimi nastahi, naona haya hata sijui nikuulize vipi. Faqalat la tastahi an tasalni amma kunta sailan anhu ummaka allati waladatka, akaambia ukitaka kumuuliza mamako mzazi jambo muone haya. Akaambia la, basi mimi pia ni mamako, katika usione haya niulize. Fa innama ana ummuk, mimi pia ni mamako, kwa sababu wake zake Mtume ni mama zetu wote. Qultu fama yujibu alghusl, ni jambo gani yenye kulazimisha mtu kuoga janaba? Qala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a wa masa al-khitanu al-khitan faqad wajaba al-ghusl. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu akimkalia mke wake katika viungo vyake vinne, bimaana mikono miwili na miguu miwili, akawa yuko juu yake, tupu mbili zikapishana zikagusana zikapishana, basi faqad wajaba al-ghusl, imekuwa ni lazima waoge. Basi baada hapo masahaba wakukhtalifiana tena, mmoja akimwendea mke wake hata kama hatatokwa na maji, basi ikawa mmoja wao yaoga kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi waliosikia kutoka Aisha, faqad wajaba al-ghusl, imekuwa ni lazima afanye ghusl.
Maashara almuslimin, ni vizuri hili jambo Waislamu walifahamu, kwa sababu huenda mtu yomwendea mke wake akaona kwamba maadamu sijatokwa na maji basi nitajioshahosha nitawata nje msikitini, na hajui kwamba yasimama mbele ya Mwenyezi Mungu ili hali ana janaba. Nafikiri Sheikh nitakupa fursa uzungumzie ya tatu, sababu ya tatu.
Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Shukran, jazakallah khair Sheikh.
Barakallah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Baada ya ufafanuzi huo wa imamu wetu Sheikh Jamal, naona tushike tena nukta nyingine.
Naam, tafadhali.
Nukta ambayo nataka kuizungumzia ni kuhusu wanawake hasa, kwa sababu katika unwani yako ulipokuwa ukizungumza ulisema mambo ambayo yanawalazimu wanaume na wanawake.
Naam. Naam.
Sasa kuna baadhi ya mambo yanayolazimu wanawake na wanaume kama janaba, na kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya wanawake hasa, nao ni suala la hedh na nifas.
Naam. Naam. Naam.
Suala la hedh na nifas, kuwa mwanamke kila mwezi ana damu ya alhedh, na baada ya kujifungua kuna damu ya nifas.
Naam.
Mwanamke katika hali ya damu ya hedh hafai kuswali, hafai kusoma Qur'an, hafai kufanya tawafu, hafai kufunga. Nafikiri haya mambo lazima tuwafafanue kwa haraka haraka, kuwa ukiwa katika hali ya hedh Qur'ani usisome, ila ikiwa ni mwanafunzi lazima uingie katika mtihani katika hali ya hedh, lakini unafaa kusikia Qur'an. Mwanamke akiwa katika hali ya hedh hafai kusoma Qur'an, kushika msahafu, lakini yafaa kusikiliza Qur'an. Kuna tofauti baina ya kusikiliza na kusoma Qur'an. Kusikiliza, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasemaje? Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Awe ile labda ana mazoea ya kusoma Qur'an, anapokuwa katika hali ya hedh anaona hawezi kusoma Qur'an, na hadithi nyingi zinasema hafai kusoma Qur'an, basi yafaa kusikiliza Qur'an, atapata thawabu zake kulingana na kusikiliza. Vile vile kuswali na kufanya tawafu, hii hali ya hedh. Na vile vile hali ya an-nifas. An-nifas inakuja katika hali zifuatazo: ima kwa kuzaa au kwa kuharibu mimba, au yani amezaa kwa kupitia operation cesarean. Kuna kuzaa ile normal akazaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue wanawake wote katika ujauzito, au akazaa kwa kupitia operation, au aka mimba ikatoka miscarriage, au ijhadh au abortion. Vyovyote hizi hali hizi, maadam mtoto ametoka. Hali nzito ni hali ya operation, na ndio inatatiza watu wengi katika wanawake. Baadhi yao hawapati hedhi, wamepasuliwa, ametolewa mtoto, anakaa muda, baadaye anapata hedhi, nifas. Anapopata nifas baada alwilada, baada ya kuzaa au kujifungua, ataacha swala, ataacha saum kama yuko katika hali ya kufanya umra au katika hali ya kufanya alhaj, kama iliyomfikia Asma bint Umais radhiallahu ta'ala anha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba if'ali kulli shay'in illa tawaf, fanya kila kitu. Yani maana yake kama ni Safa na Marwa, kama ni Arafa, kama ni Muzdalifa, kama ni kupiga mawe, lakini illa at-tawaf. Kwa hivyo hizi ni ibada mbili ambazo hali hizi mbili zinapomfikia mwanamke, hali ya hedh, hali ya nifas, hawezi vile vile kuonana na mume wake mpaka atahirike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, hatta yatuhurna, naam, wa'tazilu nisaa fil mahidhi, na waepukeni wanawake katika hali ya hedh mpaka wawe, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah. Wala msiwakaribie wanawake katika hali ya hedh au katika hali ya nifas mpaka yatuhurna, watahirike. Kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni mwanamke atahirike, nao ni kuoga, nao ni kutahirika, kukatika ile damu. Baada ya kukatika damu hufai tena kumwingilia mpaka yatataharna, wajitahirishe. Na kujitahirisha sasa ndio hii katika kuoga kama vile anavyooga janaba. Kuoga hedh na kuoga janaba na kuoga nifas yote ni aina moja, ila mwanamke ikiwa ana nywele nyingi wakati wa hedh na kuoga nifas, Awe ni mwenye kufumua nywele zake zote. Kama ni mtu mwanamke ana mwenye nywele nyingi, ahakikishe nywele zake zote pamoja na mashina ya nywele zake zimeingia maji sawa sawa, kwa sababu hedhi na nifas huwa kwa mwezi mara moja, na nifas labda kwa mwaka au miaka miwili mara moja. Naam. Kwa hivyo katika hali hizi mbili, kinyume cha aljanaba. Aljanaba si halazimiki kufumua nywele zake, na atamwagia tu maji kwenye kichwa chake, na ikiwa maji yale yatafika katika manabi shar, yani katika mizizi ya kichwa chake, ashaoga janaba. Lakini katika hedhi na nifas lazima awe ni mwenye kufumua nywele zake zote, aoshe nywele zake, kwa sababu maulama amesema hizi ni kwa mwezi mara moja na zile kwa mara moja katika baada ya miaka miwili. Wallahu alam. Sasa almuhimu ni kuwa mwanamke anapokuwa katika hali ya kutahirika baada alhedh na baada ya nifas, ametahirika sawa sawa, na kutahirika sawa sawa yani ile damu imekatika na ile safra, ile rangi ya manjano imeondoka na imebaki qasatul bayda, yani weupe wa maji ambayo akitia pamba au akijisafisha mwenyewe anaona ule weupe kulingana na istilahi za safra na albayda, basi yeye ataoga kama anavyoga janaba. Kwa hivyo hawezi kutekeleza swala hata baada kwamba ashatahirika, illa baada kuoga nifas na kuoga kutokamana na hedhi. Hii ndio mambo ambayo yanamlazimu mwanamke. Kuna damu nyingine ambayo inaitwa damu istihadha. Hii damu istihadha inawatatiza wanawake wengi sana, kwa baada ya kujifungua damu inaendelea baada amaliza siku 40 mara nyingi, kwa sababu damu ya nifasi inakuwa siku 40, lakini baada damu ile inaendelea. Maulama wanasema katika vitabu vya fiqh, ikiwa inaendelea subiri, huenda pengine ni damu ya nifas ikawa inaendelea baada ya siku 40. Ikifika siku 60 kulingamana na madhehebu mengi ya Kiislamu na hadithi ambazo mutawafir, siku 60 zimemalizika na damu inaendelea, khalas amemaliza. Baada ya siku 60 ataoga, atalazimika kukoga. Hiyo itakuwa ni damu fasid, na damu fasid maana yake ni damu istihadha, na damu istihadha ni damu ya maradhi na hutokea kwa wanawake. Hapo ataoga na atajisafisha. Ikiwa swala imeingia ataswali hata kama damu na inaendelea. Kwa hivyo damu alhaidh na damu nifas zikiwa zitaendelea kupita siku zake, damu alhaidh ni siku 7. Zaidi ya hapo mtu atahesabu kwamba ni damu alfasid, damu iliyoharibika, damu mfu, damu ya maradhi. Na mara nyingi damu ya nifas ni siku 40. Ikizidi siku 60 ni damu ya maradhi. Ataoga, ataswali na atafunga na atafanya tawafu na atasoma Qur'an, na ananasihiwa kutafuta dawa, kwa sababu zikipita siku zake inakuwa ni damu alistihadha, na damu alistihadha ni damu ya maradhi. Wallahu a'lam. Sasa mimi nitakupa tena Sheikh, tuendelee mengine yaliyobakia. Naam.
Labda Sheikh, kabla hatujaendelea, kwa wale ambao wanaoga sawa niwe ni haidh ama ni nifas, kuna tatizo saa zingine, mathalan mwanamke ataona alqasat albayda, ataona kwamba imetahirika, imekauka ama rangi imekuwa nyeupe.
Naam. Nyeupe.
Katika hali kama hiyo, baadhi ya dada zetu huchelewesha kuoga. Hiyo mathalan mtu atatahirika akiwa ofisini ama akiwa kazini, kisha baadaye akifika nyumbani ametahirika wakati wa alasiri mathalan, ama wakati wa saa 5, wakati wa dhuha.
Dhuhur. Naam.
Na akifika nyumbani magharibi mpaka ende akaoge. Kwa hivyo atapitwa na dhuhur na asr, na akifika pale maghrib huchelewesha. Labda tambihi na nasiha kwao.
Naam. Yani hii ni dharura, ulikuwa kazini hakuna mahali pa kukoga, na pia mwanamke ameumbwa na haya, hata lau pangekuweko mahali pa kuoga, si wanawake wote ambao wangeweza kuingia bathroom na kuoga. Kwa hivyo anayetahirika akiwa kazini, zile swala zikampita, ikiwa hawezi kwenda nyumbani kwa kujitahirisha, kuomba ruhusa au kutoa udhuru wowote kwamba ni mgonjwa, anaomba yani katika urongo ambao una maslahi ndani yake. Si kila urongo ni haramu, kila urongo ambao unaleta manfaa, illa an tattaqu minhum tuqatan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Ikiwa kuna maslaha, hawezi mwanamke ana haya, hawezi kuomba ruhusa, basi atabaki. Maadam ametahirika katika wakati wa dhuha. Kwa hivyo itaingia dhuhuri akiwa kazini na asri na maghrib.
Asr
Linalotakikana Yeye anapofika nyumbani, jambo la kwanza ajitahirishe na akoge vizuri, kisha baada yake aanze kuzilipa zile swala. Lakini namna ya kuzilipa zile swala, Sheikh, ni mpangilio. Aswali dhuhuri, kisha swali asri, kisha swali maghrib. Ikiwa kuswali kwake adhuhuri na asri na maghrib haitatoka wakati wa maghrib, kwa sababu wakati ule atakofika nyumbani labda ni wakati wa magharibi. Ikiwa ataswali adhuhuri na aswali asri, akimaliza magharibi ishatoka, hafai kuswali adhuhuri wala asri. Kwanza aswali wakati al-khiyar, ule wakati wa swala ile alionayo. Na hii ni katika sababu mbili ambazo maulama wanasema unaweza kuswali swala ya mwanzo ukaiacha swala ya nyuma. Miongoni mwa sababu za kuswali, mathalan mfano wako ni mzuri, amekwenda nyumbani ni wakati wa salatu al-maghrib, lakini hajaswali salatu na asri.
Dhuhur na asr.
Kuingia kuoga mpaka kumaliza wakati wa magharibi huo watoka. Ikiwa wakati wa magharibi unatoka, yeye hafai kuswali salatu dhuhur wala asri, kwa sababu atakuwa ameitoa ile wakati wa swala ya maghrib ikatoka ikaenda salatu al-isha. Kwa hivyo hafai kutoa wakati wa salatu adh-dhuhur akaiweka maghrib, au maghrib akaiacha ikatoka akaswali dhuhuri. Kwa hivyo ataswali maghrib, kisha baada yake ataswali dhuhuri na asri, sababu ni wakati wa maghrib utatoka.
Sheikh, na upande mwingine ikiwa mathalan, sorry, maswali yangu kabla sijaingia katika maudhui yangu, tuseme mmoja katika madada amekuwa ni mwenye kutahirika kupata kujua kwamba amesafishika baada salati al-isha.
Naam, naam. Baada salatu al-isha. Naam.
Isha, naam, kuna ni wakati wa isha, kwa hivyo akaoga akaamua kuswali isha. Kuna baadhi husema la, na ile swala kabla isha pia swali.
Naam, hii iko katika madhehebu ya Imam Shafi rahimahullah, kuwa ametahirika wakati al-isha, na wakati al-isha lao angelikuwa katika safari anaweza kukusanya wakati wa salatu al-isha na maghrib, imma jamu taqdim au jamu ta'khir.
Naam. Taakhir.
Na ukiangalia hii ni ihtiyat mzuri kwa naam, ameingia katika wakati wa salatu al-isha, ametahirika na akaoga, akataka kulala, akaswali salatu al-isha. Lakini hii salatu al-isha asli yake kwa dharura hukusanywa sawasawa akiwa katika hali ya safari au katika hali ya ugonjwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mwanamke ambaye yuko katika hali ya istihadha.
Salam.
Maulama wakasema istihadha ni maradhi, ni damu almaradh, na ikiwa ni mgonjwa anaweza kukusanya salatu al-maghrib na salatu al-isha. Kwa hivyo uzuri ikiwa ametahirika wakati wa salatu al-isha akaona sasa aoge ili aswali salatu al-isha, uzuri na inapendekezwa zaidi aswali salatu al-maghrib na salatu al-isha, kwa sababu hizi ni swala ambazo mutadakhila, zinaingiana, zinakubalika kuingiana.
Maghrib na isha.
Wallahu a'lam. Naam.
Barakallahu fik. Ahsanallah. Barakallahu fik Sheikh, wakati wako.
Naam.
Kwa hivyo wapendwa watazamaji, tumeangazia sababu tatu yenye kuwajibisha mtu kukoga janaba. Ya kwanza ni mani, ya pili tumetaja ni tupu mbili zinapopishana au zinapoingiliana. Jambo la tatu tumekuwa ni wenye kuangazia Sheikh alivyosema al-nifas wal haidh. Jambo la nne nitalitaja mimi, Allah yahfadhuk, ni kifo, mauti.
Jazakallah khair. Allah.
Anayekufa lazima awe ni mwenye kufanyiwa ghusl, kuoshwa. Na mifano ni mingi, lakini sawana awe ni mwanamme au mwanamke lazima afanywe hivyo. Tuchukue mfano wa wanawake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alifiliwa na binti yake Zainab radhiyallahu anha, na sahabia Ummi Atiya radhiyallahu anha ndiye aliyekuwa ni mwenye kumwosha. As-sahabia asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokufa binti yake Zainab, waliingia, akaja pale, hakuweza kushiriki katika kumwosha msichana wake kwa sababu haruhusiwi kuona uchi ya binti yake. Kwa hivyo wakaja masahabia, mmoja katika sahabia asema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina tuwfiyat ibnatu, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kwetu pindi alipokuwa ni mwenye kuona kwamba binti yake amekufa, na wakaanza kujiandaa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi ighsilnaha, mwosheni, asiwe ni mwenye kuswaliwa salatul janaza kama hajaoshwa. Tena mnavyomuosha, ighsilnaha thalathan au khamsan au akthar min dhalik in raaitunna dhalik, asema mwosheni mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, fanyeni mara tatu, mara tano, mara saba, kulingana na haja vile inavyokuwa. Masahaba ya ridwanullahi alaihim wakamuosha, kisha akafungwa nywele zake zikafungwa sehemu tatu, zikafungwa pamoja. Kisha huyu sahabia binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maiti yake ikafungwa kwa sanda, basi akaletwa msikitini na akaswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaenda kuzikwa. Na hii hukumu haikuwa hasa kwa wanawake peke yake, bali kwa wanaume pia, kama ilivyokuja katika hadithi fi Sahihi Muslim na Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wasema, katika safari ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Hajj, Hajjatul Wida, na baada ya Hajjatul Wida hakuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miezi kadhaa. Na katika msafara kama huo alikuja mmoja katika wale ambao waliokuja katika haj, alikuwa na juu ya kipandio, juu ya ngamia. Katika hali kama hiyo akawa ni mwenye kuanguka, na alipoanguka akaanguka kwa shingo na akafa moja kwa moja, lakini alikufa ikiwa amevaa ihramu yake. Basi madamu amekufa alikuwa aswaliwe na azikwe, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema lazima aoshwe. Akatoa mwongozo akasema, ighsiluhu bima'in wa sidr wa kafinuhu fi thawbayhi, mwosheni huyu, hatuwezi kumswalia kama hajaoshwa. Mwosheni huyu aliyekufa, huyu mwanamme, tena mutumie maji na mutumie sidr. Sidr ni majani ya mkunazi. Baada hapo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna haja kutafuta kafani, hizi nguo zake mbili za ihram zitatosha kuwa kafani kwake. Na naam, sahabi akaoshwa kwa maji na sidri kama mwongozo aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa huyu sahabi ni mwenye kukafiniwa kupitia hizo nguo mbili za ihram, akawa ni mwenye kuswaliwa na kuzikwa hivyo hivyo. Kwa hivyo hizi hadithi mbili ni ushahidi tosha ya kwamba mwanamume akifa na mwanamke akifa lazima aoshwe, isipokuwa hali moja. Sheikh, labda tueleze hali gani?
Naam, nafikiri ndugu zetu waliko control kule wanatuhitaji uende break.
Naam,
Kuna wakati wa tangazo maalum au matangazo yanahusika na wakati wa sasa.
naam, naam,
Tukirudi inshallah tutazungumzia suala hili la pili la baadhi ya watu ambao wamefariki na hukumu zao katika suala hili la kuoshwa kama maiti inshallah.
naam. Ahsant, barakallahu fik.
Naam, tunarudi kwenu ndugu watazamaji baada ya tangazo fupi inshallah.
Horizon TV, Kurunzi ya Taifa. Pearls of Wisdom.
Ibn Abbas radiallahu anhu narrated that the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "Take benefit of five before five. Your youth before your old age, your health before your sickness, your wealth before your poverty, your free time before your preoccupation, and your life before your death."
Stay Healthy brings you the best in medicine.
I am Dr. Mahendra, Mahendra S. Chauhan to be precise.
Yes.
I am a senior neurosurgeon who specializes in minimally invasive spine surgeries.
Yes.
Stay Healthy seek to empower you
Is there a normal back pain for pregnant women?
Normal back pain also is there because what's happening, see, this spine is bending forwards.
Yeah.
Now there's a tummy which is pulling it forwards.
Okay.
When it pulls forwards, now what's happening, the backward pressure is much more compared to forward pressure.
as we get to understand matters spinal pain, head-related issues, epilepsy, among others. Join Gaddafi Yasin and Dr. Mahindra live every Tuesday from 8:30 a.m. to 9 a.m. on Stay Healthy.
Abu Najma with Kids is where all kids come for stories.
Our story is about the Arab then.
Stories that educate.
What do we call this in Arabic? Boys. 3,000 for boys. Clap for boys.
Stories of Deen and Dunya.
A camel tells the horse, hey, I am strong, I can go very far away. And the horse says, I am faster than you. And they fight.
And making it more fun, we introduce
Okay, what's my name? So it's Najma with the
more fun facts.
Rice is Baris and Baris is rice. Rice is Baris and Baris is rice.
Come learn and enjoy.
Muharram, and then Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. These are the months in Islam.
Join us on Abu Najma with Kids every Monday at 4 p.m. only on Horizon TV.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Wapendwa watazamaji, karibu tena katika kipindi Ukumbi wa Fiqh, mtupata moja kwa moja kutoka studio za Horizon TV zilizopo hapa katika msikiti wa Jamia Mosque jijini Nairobi. Tuko na Sheikh Ahmed ambaye ni imam na khatib katika msikiti wa Landhies, na tuliweza kuangazia sababu tano ambazo zinakuwa ni yenye kumpelekea mwanamme au mwanamke aoge ghusl, na tukataja ya kwanza ni manii, na sababu ya pili tukaeleza ni idha altaqa alkhitanani, na sababu ya tatu Sheikh ukasema alhaidh wan nifas, naam.
Alhaidh wa nifas.
Na sababu ya nne nikazungumzia juu ya mauti, mwanamume anapokufa huoshwa na mwanamke anapokufa huoshwa. Tulitaja haya kabla mapumzikoni, ila kuna sampuli ya watu mauti ikiwafikia hatuwaoshi. Nikasema labda Sheikh agusie.
Naam. Hii sampuli ya maiti maulama wanaingiza kwamba ye maiti halazimiki kujiogesha kwa sababu tayari ashafariki. Wanalazimika walio hai kumosha.
Naam, naam,
Janaba na hedhi na nifas hizi mtu analazimika kujiosha, na anapofariki wanalazimishwa watu kumuoshwa.
yeye mwenyewe. Naam,
Lau watakataa kumuosha mtu ambaye amefariki, watu wale watakuwa katika hali ya dhambi.
naam,
Miongoni mwa watu ambao wameagusia ni mtu aliyekufa kifo cha kawaida, ataoshwa na atakafiniwa na atazikwa.
naam,
Wa pili ni aliyekufa katika hali ya kutekeleza ibada ya haji au umra. Huyu ataoshwa, ataswaliwa, lakini kukafiniwa peke yake atakafiniwa katika ihram yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema atafufuliwa ni hali katika hali ya mamata alaihi atalbia, amekufa ni hali katika hali ya talbia.
naam. Allahumma salli ala tabi. Masha.
Sasa mtu mwingine ambaye ana hukumu hii ni maulama wamesema ni aliyekufa shahidi, na ashahid hukman wa shar'an ni yule ambaye yuko katika vita, amebeba silaha, Liilai kalimatillah, kuinyanyua kalima ya Allah jalla jalaluhu, kuhakikisha aladala fil ardi, na imma difaan, imma jihadu ad-difa au jihad al-talab.
Talab.
Naam, imma ni katika kutafuta maadui au katika kujilinda kutoka maadui, lakini tahta raya ya la ilaha illallah, chini ya bendera ya la ilaha illallah na amir ambaye atakuwa ni mwenye kuongoza ile jihad, kwa sababu swala la jihad ni swala zito. Lakini atakayefariki au atakayeuliwa katika aljihad fi sabilillah, hukumu yake inakhtalifiana na hukumu zote za watu waliobakia katika Waislamu waliokufa.
Naam.
Nao ni kuwa shahid, yeye hataoshwa wala hataswaliwa wala hatakafiniwa. Yeye atazikwa katika hali kama alivyo, vile vile alivyo ndivyo atakavyozikwa. Ila kuna ikhtilaf baina maulama au maelezo kuwa je, akiwa katika hali ya janaba, shahid ameuliwa. Tumesema ashahid anapouliwa, yani atazikwa na nguo zake, hataoshwa wala hataswaliwa, kinyume cha aliyekufa katika haji, katika alhaji.
Naam.
Na mara nyingi watu wanachanganya baina alhaji na ashahidi. Wanasema mtu akifa katika swala la haji basi atazikwa na nguo zake, haswaliwi, haukafiniwi, haoshwi. Mtu yani ni kuchanganya baina aliyekufa katika alhaj na aliyekufa katika vita jihad.
Jihad.
Aliyekufa katika haji tumesema atafanywa kila kitu ila akafani, hatakafiniwa. Na kama ni mwanamke atazikwa na nguo zake zile zile, buibui lake na dera lake na kila kitu chake alichovaa, isipokuwa viatu ndo hatazikwa nayo. Sasa ama ashahid ni yule ambaye amefariki katika vita. Kuna hali mbili: shahidi ambaye amekufa katika vita au ameuliwa katika vita na ilhali kwa tahara, ndiye huyu atafanywaje?
Okay.
Tumesema huyu aliyekufa katika vita ambaye ni shahidi aliuliwa, atazikwa na nguo zake, hataswaliwa wala hataoshwa, na hali hiyo itakuwa imefahamika kwamba ashahid ana haoshwi.
Ikiwa ushahidi uko katika hali ya janaba.
Ikiwa katika hali ya janaba, baadhi ya maulama, lakini jamhuri imekwenda kinyume na baadhi ya maulama. Jamhuri siku zote inakuwa ndio usawa. Jumhuri inasema kwa aliyefariki na ilhali ana janaba, mke au mume, akauawa katika vita fi sabilillah, na si janaba tu, hata katika hedhi au katika nifasi kwa mwanamke. Baadhi ya wanawake walishiriki katika jihad fi sabilillah kwa kuwasaidia mujahidati, lakini mara nyingi huwa ni jihad ya ni fardhi kwa wanaume peke yao ambao wanalazimika kushika silaha.
Naam.
Ikiwa amefariki na ilhali ana janaba, kauli ya jamhur inasema hukumu yake hukumu moja, hata ikiwa na janaba, nayo ni hataoshwa, hata kafiniwa, hata swaliwa na atazikwa hivyo hivyo hata akiwa na janaba. Ila kuna kauli baadhi ya maulamai wanasema la, sisi tumepata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Handhala aliyefariki katika vita fa Uhud, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaonyeshwa na Allahu jalla jalaluhu kuwa Handhala anaoshwa na malaika, anaitwa ghasilul malaika, malaika wanamuosha Handhala.
Naam. Fa Uhud
Kwa kuwa malaika walimuosha Handhala na Handhala alikuwa na janaba, na maana ya kupatikana kwamba Handhala alikuwa na janaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, aliwaambia masahaba, nendeni nyumbani kwake, ulizeni familia ya Handhala, huyu alitoka vipi nyumbani?
alikuwa na janaba.
Mke wake katika yuko Eda, akaulizwa, kwani huyu Handhala mbona kuna Mtume anatuambia tuulize alipotoka nyumbani alikuwa amefanya nini hapa nyumbani? Akasema huyu Handhala alikuwa amelala na ana janaba, aliposikia kuwa Mtume anaambia watu waende katika jihad, akamuacha mke wake na akaenda kushiriki katika jihad. Na hapa tunaweza kurudi katika ile hukumu ya kwanza. Miongoni mwa sababu za mtu anaweza kusema ni sababu gani ambayo mtu anaweza akalala na mke wake thumma lam yanzil, asimwage maji ya uzazi na akatoka akaondoka, ni pale panapotokea udhuru. Uko katika hali ya starehe na hujamaliza haja yako, mara simu imelia, na ukiangalia simu hii Yani Sheikh Jamaluddin siwezi kuiacha.
Astaghfirullah.
Au Sheikh Ahmad namkupigia tena Sheikh Ahmad wakati huu hapigi simu wakati huu ila kuna dharura, au pengine ni mzazi, au pengine ni mtoto yuko safari, au ni jambo lolote la dharura imetokea, kuna mtu mgonjwa, au mtu akaja akagonga nyumbani usiku au mchana, kabidi aondoke katika hali kama ile, wala yanzil, wala hajamaliza haja yake, kwa hivyo yujibu al-ghusl.
Naam. Subhanallah.
Sasa miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya Handhala kuacha alikuwa akilitenda na mke wake, alisikia ukelele wa aljihad, akaamka akafuata msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni imani. Sasa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim akamwambia, ya Rasulullah, mke wake amesema kwamba huyu alikuwa katika hali ya janaba. Akasema sallallahu alaihi wasallam, naam, ndio maana nimeona malaika wanamosha.
Malaika.
Sasa baadhi ya maulama wanasema kulingamana na kuoshwa Handhala na malaika, na kwa sababu alikuwa ana janaba, kwa hivyo hata sisi mtu yote ambaye atakufa katika hali ya janaba tutafanyaje? Tutamuosha. Lakini kaulu ambayo ina nguvu zaidi ni kaulu ya jamhuri, inasema kwani kuoshwa Handhala na malaika ndivyo kuoshwa Handhala na wanadamu?
Sahi.
Uoshaji wa malaika ni tofauti na uoshaji, naam, uoshaji wa malaika ni tofauti na uoshaji wa binadamu.
Hoja kubwa. Bila shaka.
Alivyooshwa Handhala na malaika ni amru mahsus, ni habari, lakini maanawi hatukuwa na maji, hatukuwa na chochote. Kwa hivyo maadam alikuwa na janaba, na ahkam za malaika haziteremshiwi wanadamu kwamba malaika wamefanya hivi na sisi tufanye hivi. Malaika usjudu li Adam, sisi hatusujudi mtu yote isipokuwa Allah jalla jalaluhu, wa hakadha.
Naam.
Sasa wakasema kaula jamhur, hata Handhala ikiwa alioshwa na malaika, lakini mwanadamu anapofariki katika hali ya janaba na hali yeye ni shahid, hataoshwa na wanadamu kama ataoshwa na malaika. Hizi ni moja katika karamat alizokarimiwa Handhala na Allahu jalla jalaluhu. Ikiwa mwanadamu ataoshwa na malaika, alhamdulillah, lakini sisi kama wanadamu, mtu anapofariki katika jihad ambao ni shahid, hukumu yake kisheria huyu haoshwi, bali atazikwa na nguo zake na hakafiniwi wala hataswaliwa. Wallahu a'lam.
Barakallah.
Naam.
Sheikh, labda tumalizie sababu ya tano na mwisho ya kupelekea mtu kuoga.
Sababu ya tano na ya mwisho ni kusilimu, na hii ni kauli ambayo mara nyingi ina nguvu zaidi. Mara nyingi watu wanaposilimu, mtu anaingia msikitini anatawadha na anaendelea nini. Lakini Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia mtu sahaba fulani alisilimu, akamwambia nenda kaoge. Kwa hivyo kuoga mtu anakae silimu, na hiyo ni kauli ambayo maulama wengi wameshika kauli hii, ni kauli takriban ya jamhur, kwa kila anayesilimu anatakiwa aoge.
Naam.
Naam, ila kuna baadhi ya maulama wanasema la, sisi hatujaona baadhi ya masahaba wamesilimu wakaogeshwa. Hata Sheikh Uthaymeen rahimahullah ni mwenye msimamo kama huu, kwa atakayesilimu si lazima kuoga. Kauli ya jamhuri inasema yoge, lakini Sheikh Uthaymeen anasema la, mtu si lazima kuoga, ni atawadhi, pamoja na maulama wengine ambao wameshika mrengo huo. Lakini mwisho wa Sheikh Uthaymeen anasema aoge ihtiyatan, aoge kwa kujitoa katika shaka na wasiwasi, kwa sababu asli ya kafir hana suala la kuoga janaba, wala utahara wake hauna dhabit. Pengine ameoga, ameingiliana na mke au ameota, akajosha josha, akaona fadhala silimu. Yani yawezekana yote haya, kutoga janaba, kutoga nifas, kutoga haidh kwa mwanamke ambaye anataka kusilimu, vile vile ihtiyatan kwamba al-asli ya madhanna ya najisi kwake yeye ni kubwa zaidi. Walislam, Uislamu siku zote unaamrisha at-tahara wan-nadhafa wat-tiba. Kwa hivyo kauli ya jamhur ni kuwa mtu yote akisilimu falyaghtasil, aoge. Sawa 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 yule aliyesilimu ni kafiri, mushrik, au ni ahlul kitab alyahudi na nasara, au ni mtu akiabudu masanamu, hawa lazima fanyaje?
Waoge.
Waoshe, waoge. Au vile vile alikuwa Muislamu kisha akaritadi, na wanaudhu billahi min dhalik, yule ambaye ataritadi kisha arudi katika Uislamu, vile vile anapoletwa msikitini, kwanza uzuri zaidi aende akaoge, kisha baadaye akasilimu, au asilimu kisha akaoge, baadaye atekeleze ile ibada.
Akar. A'udhu.
Lakini anayesilimu au la zaidi na bora zaidi, bali ni nzuri zaidi, bali ni wajib awe ni mwenye kuoga kama vile anavooga ogo la janaba. Wallahu a'lam.
Barakallah.
Sheikh, kwa hizi nukta tano itakuwa tumemaliza sababu ambazo zenye kupelekea mtu lazima aoge.
Naam. Naam.
Na tukirudi kuanzia juu kwa mara mwisho ili watazamaji wafahamu.
Naam.
Sababu ya kwanza,
Sababu ya kwanza ni janaba.
sababu
Yeyote ambaye atapata janaba kwa sababu yote ya kuota au ya kuingiliana na mwanamke au kwa kutoa kwa mkono, basi itakuwa yeye amelazimika kuoga janaba, mwanamke na mwanaume.
naam, sawa na mwanamume au mwanamke. Sababu ya pili Sheikh,
Sababu ya pili ni kifo na au kukutana, labda kukutana uchi mbili na kuingia, hii inaingia katika janaba. Labda sababu ya pili ni hedhi na nifas.
naam,
Naam, mwanamke anapotahirika kutoka hedhi na nifas analazimika kuoga hedhi na nifas, yani kujitahirisha.
okay,
Naam, sababu ya tatu ni anapofariki mwanamume au mwanamke.
naam,
Tukaelezea tofauti ya kuoga kwa na shahidi.
haji na shahidi,
Kisha baadaye mwisho ni atakaposilimu.
mtu kusilimu. Okay, barakallahu.
Naam.
Sheikh, tuna maswali nataka tuyapokee.
Naam.
Swali la kwanza imetoka Tana River. Auliza, asema asalamu alaykum, ni Muhammad kutoka Tana River. Nauliza, hii adhana ya subuhi as-salatu khairu minan naum iko kwa adhana ya kwanza ama ya pili?
Mimi nafahamu mimi ni adhani ya kwanza, kwa sababu as-salatu khairu minan naum wakati wa sala haujaingia wakati wa salatu al-fajri. Kwa hivyo unaposema as-salatu khairu minan naum, na hii as-salatu khairu minan naum, baadhi ya maulamai, la si baadhi ya maulamai, yani kuna baadhi ya madhehebu na madhehebu potofu wanasema haikuwekwa wakati wa ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hoja yao ni kuwa unapoambiwa kwa nini nyinyi katika adhani mnasema unazidisha shahada ya tatu, ashhadu anna aliya waliyullah, wanaambia ahlus sunna wal jamaa, na nyinyi mmezidisha as-salatu khairu minan naum. Lakini ukiangalia katika Nailul Awtar ya Ash-Shawkani rahimahullah, ameelezea kwamba hii as-salatu khairu minan naum ilikuwekwa wakati wa Mtume, rawahu Imam Tirmidhi na Ibn Majah na hadithi sahih, na iqrar ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hujja wa ni dalili kwamba as-salatu khairu minan naum ilithubutu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma ashhadu anna Ali waliyullah haikuthubutu wakati wa Mtume wala wa Ali wala wa Hasan wala Hussein wala Zainul Abidin wala Imam Jaafar as-Sadiq rahimahumullah jami'an, wala hata katika zama za Musa al-Kadhim haikuwa haijaingia. Na baada Musa al-Kadhim rahimahumullah jamia ahlu bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu khairu minan nawm ilikuweko, na ashhadu anna Ali waliyullah haikuweko. Sasa almuhimu ni kuwa kulingamana na ahlus sunna wal jamaa ni kuwa hii as-salatu khairu minan nawm kwa kuwa imethubutu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika adhani ya kwanza, kwa dalili kwamba ikiwa wakati wa swala umeingia haifai kuzidisha neno lolote la wakati wa swala, ni hayya ala salah wa hayya ala falah peke yake.
Okay. Ala al-falah
Na ikiwa katika adhani itazidishwa basi ni katika adhani ya iqama, kwa sababu iqama pia vile vile ni adhan, qad qamati salah.
qad qamat.
Kwa hivyo inaposema kwamba as-salatu khairu min an-nawm, kulingamana na fiqh yangu ndogo ni kuwa ni katika adhani ya kwanza, kwa sababu wakati wa salatu al-fajr haujaingia. Ile ni adhani ya kuamsha watu na kuwafahamisha ndio wakati wa suhur umefika mwisho, na ni wakati wa vile vile alwitri imefika mwisho wake kabla ya salatu alfajri. Inapoingia as-salatu alfajri haifai kuweka as-salatu khairu minan naum, kwa sababu si wakati wa naum tena, pale ni wakati wa as-salat. Kwa hivyo as-salatu khairu minan naum ni adhani ya kwanza, wallahu alam, katika adhani ya alfajri.
Na kwa wale ambao wanaona madhhabi yao hii ni katika adhana ya pili, mathalan tukienda Makka na Madina tuisikia katika adhana ya pili, na
Naam. Adhani ya pili ni Hanabila wale. Naam. Kwa hivyo vile vile ni ikhtilafu ya fiqhi
lakini kauli unaitilia mkazo ni adhana ya kwanza.
ni ya kwanza. Naam.
Tamam. Auliza asema, ikiwa nimelala nikiwa na janaba.
Naam.
Mwanzo yafahamu mtu kulala ikiwa na janaba, hilo ni swali. Mtu akiwa na janaba hata kuoga fanya nini? Hilo ni swali ningependa ujibu. Lakini asema ikiwa nimelala nikiwa na janaba kisha nikaamka nikakuta hedhi imeanza, je, nitaoga janaba au nitaoga kawaida kisha nijitahirishe hedhi ikiisha?
Naam, jazakallah khair Sheikh. Ili kufanua kwa upande wa kifiqhi na inavyotakikana mtu kufuata sunna, Ni kwa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesisitiza na akahimiza mtu anapopata janaba asilale, imma akoge, imma atawadhi.
Allahumma salli.
Naam, hizi hali mbili,
Ikiwa hataki kuoga atawadhi.
atawadhi, halali na janaba, lakini baada alwudu.
Kuna hatari gani labda mtu akilala ikiwa na janaba?
Sijui hatari yake,
Wengi husema labda hapo ndo watu hupagawa wakapata haiko katika hali ya tahara,
yani kinafsi, naam, nafsi. Takriban mtu anapolala na janaba halali usingizi mzuri. Kilala na janaba, kwa wale ambao wanalala wana tabia hiyo, au pengine mtu akapatikiwa, utaona kuna tofauti baina ya mtu kulala na janaba na mtu atakayeoga au atakayetawadha. Akhaf ni kutawadha, uzuri zaidi ni kuoga. Ikiwa huwezi kuoga kwa sababu ya baridi na unataka kulala usingizi, basi afadhali ufanyaje?
angalau
Utawadhi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza faida zaidi hii ya kwa unapolala kupagawa, mimi sijaona dalili
ni watu husema
ni watu, lakini hulali usingizi mzuri, kusema kweli hutalala usingizi mzuri, utakuwa na maruerue, wasiwasi, ndoto mbaya mbaya, kwa sababu yani upagazi unakuwa uko karibu kumpagaza wale mashetani, kwa sababu amelala bila tahara. Na wakati wa usiku mtu anapolala anatakiwa asome adhkara au alale na udhu, ndio ni wakati ule mashetani wanatembea sana nyakati zile. Lakini uzuri sunna ni mtu anapokuwa ana janaba akiweza kuoga akoge, hakuweza kukoga atawadhi.
Naam.
Na faida iliyoko ni kuwa huenda pengine mtu baada ya kukoga au akatawadha baada ya janaba, anasema sallallahu alaihi wasallam anaweza kurudisha tena nguvu zake na za kiume au za kike, anshat, akapata nishat na akaendelea kustarehe na mke wake na mume wake.
Naam. Allahumma. Naam.
Kwa hivyo hili ni mwongozo mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu baada ya kupata janaba ima akoge au atawadhe. Sasa turudi katika swala. Je, ikiwa hakukoga yeye, alitawadha tu na kalala na janaba, kisha baada yake akapata hedhi kwa mwanamke, je, hukumu yake namna gani?
Naam.
Ataoga janaba kisha baada yake akitahirika aoge na imekutana mbili.
Imekutana mbili kwa
Al-asli, nimesoma masala haya katika al-Umm ya Ibn al-Umm ya Imam Shafi rahimahullah na al-Mughni ya Imam Ibn Qudama, naam, rahimahumullah jami'an.
Shafi'i, Ibn Qudama
Wanasema ni ittifaq ya jumhur kwa Shafi'i na Hanabila kuwa mtu anapolala na janaba kisha baada yake akaota alala na janaba kisha baada yake akapata hedhi, je, ataoga hedhi, ataoga janaba kisha baada yake tahirika aoge hedhi? Anasema la, kuoga kwake akiamka ataoga tu ogo la kawaida, kisha baada yake akitahirika ataoga mara moja peke yake, kwa nia kwamba anatahirika na zote mbili, au anatahirika kutokana na hedhi.
zote.
Kwa hivyo hutaoga janaba wakati wewe una hedhi. Hata ukilala mara 100 ukaota na wewe katika hali ya hedhi. Mfano wake ni mtu ana hedhi akaota kwamba amepata janaba na ilhali ana hedhi, je, atamka aoge janaba au ataendelea? Al-asli hata akioga janaba si janaba, ataoga tu oga la kawaida, lakini kujitahirisha atajitahirisha wakati wa ametahirika. Kwa hivyo hata ikiwa mathalan siku 7 yeye katika siku 2 za hedhi yake amepata kuota usiku au mchana au baada ya siku 2 siku 3 na kaamka na janaba na ilhali katika hali ya hedhi, je, ataoga janaba? Al-asli la. Ibn Qudama na Imam Shafi rahimahullah anasema la, hataoga janaba bal ataoga hedhi peke yake. Kwa hivyo kulingana na swala la dada yetu, kwa yeye hatalazimika kuoga janaba, atalazimika kujitahirisha tahara moja baada ya kutahirika kutokamana na hedhi. Wallahu a'lam.
Sheikh, lingine labda kumalizia kwa sababu ya wakati leo tutaka tumalize mapema. Katika kuoga hii ghusl, sawa hiyo ni janaba na sawa iwe janaba ama iwe haidh na nifas, umetofautanisha kwa dada zetu ikiwa wamesuka nywele. Hebu tueleze hilo.
Ikiwa nywele zake ni nyingi na amesuka nywele, ikiwa ataoga janaba halazimiki kufumua nywele zake.
Okay.
Ikiwa anaoga osho au kuoga kwa ajili ya hedhi, kuoga kwa ajili ya hedhi au na nifas, atalazimika kufumua nywele zake. Ama janaba, kwa sababu janaba ni anytime, yeye ni mke, aweza kuwa usiku akaoga akapata janaba, Siku ya pili au mchana akapata tena janaba, ni hali, ni raha yake na starehe yake ile. Kwa kuwa janaba mara kwa mara za kulipata, kila siku za kupata, au kwa baada ya siku tatu za kupata, au siku nne, au kulingamana na vile maelewano na hamu yao na maulama wakasema na Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli
Hadithi hizi nimeziona katika nafikiri ziko katika Bulughul Maram, ziko katika Bulughul Maram, naam.
Bulughul Maram.
Kwa yule ambaye anaoga janaba halazimiki kufumua nywele zake. Yule ambaye anaoga hedh au nifas analazimika kufumua nywele zake mpaka nywele zile zote zingie maji. Na tofauti ni kuwa hedh ni ya kila siku takriban au ya kila wiki, na la hedh ni ya mwezi, hedh ni ya mwezi na janaba ni wakati wote.
Haidha ni mwezi. Naam. Naam. Sheikh, hapo itakuwa tumefikia komo katika darasa.
Basi inshallah, jazakumullah khair. Nashukuru kwa kuhudhuria kwako Sheikh.
Barakallahu fik. Ahsant.
Mimi ndio nakukaribisha wewe Sheikh, japokuwa hapa ni kwako wewe.
Jazakallah.
Na nimefurahika kuwa na wewe leo, umechangamsha alhamdulillah, na tumefaidika kwako wewe Sheikh.
Albayt baitak. Jazakallah khair. Ahsan Allah. Allah yahfadhuk.
Jazakallah khair.
Wapendwa watazamaji, tupenda mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikishia katika tamati ya kipindi chetu, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe shekhe wetu kwa khairi aliyotufanyia na ilmu aliyotufundisha, na tutakabalie naye pia mtakabalie amali zetu.
Sote inshallah. Amin ya Rabb.
Sheikh, ningependa tufunge kikao kwa kuombea ndugu zetu waliokuwa Gaza inshallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kabla hatujaombea ndugu zetu walioko Gaza, tusikitika Sheikh kwa hali za maadui dhalim wa adui la yarham, adui dhalim na wala si huruma, alikosa uadilifu.
Asema
Sasa hivi hamna tena vita, vita vilimalizika tarehe 7, na vita hivi ni vita vya ukombozi, vita vya haki. Iliyobakia sasa hivi inavyoendelea ni ile inaitwa genocide,
ibadi.
mauaji ya halaiki aliyomo na sikuwemo, na wengi ni watoto na wanawake, na wale watoto wala hausiki na hamasa wala wanawake hausiki na hamasa, wale ni mujahidin wanapigania nchi yao, na kupigana nchi ni kila mmoja analikubali.
Naam.
Kenya tulikuwa na Mau Mau, Afrika Kusini walikuwa na ANC, na vile vile Zimbabwe na nchi nyingi za Afrika zilipigania uhuru wao. Sasa Maji Maji Tanzania na vitu kama hivyo.
Maji maji.
Kwa hivyo upiganaji wa uhuru hambi ni gaidi, bali anafaa kuungwa mkono, ni kadhia ya insania, ya ubinadamu, utu na humanity. Na tunachukua fursa hii kuwaombea ndugu zetu wanaopigania nchi yao. Mwenyezi Mungu awape nusra, awape hifadhi, ajalie majeruhi wao ni katika kunyanyuliwa thawabu zao, na ajalie mashahidi waliouawa ni ashuhada yaum alqiyama, na itakuwa ndio vile vile ni sababu an-nasr, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala inna nasrallahi qarib.
Amin. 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 Qarib.
Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum, hii ni haki yao, biannahum dhulimu, wamedhulumiwa, wa anna Allah ala nasrihim qarib, Mwenyezi Mungu atanusuru qarib. Mwenyezi Mungu awape iza na tawfiq, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete uelewano waweze kupata nchi yao na waweze kujiamulia mambo yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umoja, awape subra.
Amin.
Na sisi vile vile tusiwasahau ndugu zetu wa Gaza kwa dua wakati wa swala na wakati wa qiyamul layl na wakati wa kufunga, kwa sababu dua ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ala dhahri alqalb, Mwenyezi Mungu hitakabalia. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fikum, ahsantum wa jazakumullahu khair. Hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh.
Horizon TV, the beacon for the nation.